Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana inahusiana na moja kati ya wasanii ambao naweza kusema kwamba ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa ni pendwa na mpaka sasa hivi bado ni msanii pendwa kwa sababu watu wengi sana bado wanamfuatilia, na hivi karibuni tu ameachia moja kati ya album kali sana. Namzungumzia Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz bwana ni msanii ambaye kiukweli tumekuwa tukimfahamu kwa muda mrefu, ameshafanya vitu vingi sana katika game ya mziki. Ommy Dimpoz ameshaachia hit song kibao na ni msanii ambaye yupo kweli katika game kwa muda mrefu. Sasa Ommy Dimpoz bwana amekutana pia na changamoto nyingi, na moja kati ya changamoto kubwa sana ni ile issue ya yeye kuumwa koo na kwenda kufanyiwa upasuaji na vitu vingine kama hivyo, vitu ambavyo kiukweli vilikuwa vinaonekana kabisa kwamba ni wazi vilikuwa vimemkosti sana Ommy Dimpoz. Na hata hivi karibuni pia kuna mazito ambayo yamemkuta baada tu ya kuachia album yake. Hivi karibuni tu amezindua album ambayo ilihudhuriwa na watu wengi sana, wakiwemo mpaka marais, rais mstaafu alikuwepo pale na watu wengine kibao, wadau mbalimbali katika game ya muziki wa Bongo Flava, wakiwemo wasanii, media na watu wengine kibao walikuwepo katika uzinduzi wa album ya Ommy Dimpoz. Na pia vile vile Ommy Dimpoz bwana akakutana na majanga mengine ambayo ni kwamba alipoteza kiasi cha shilingi milioni 30 na mpenzi wake ambaye ni mzungu alifariki, kitu ambacho kiukweli Ommy Dimpoz inaonyesha kabisa wazi kwamba Ommy Dimpoz amekuwa akipitia wakati mgumu hivi karibuni katika nyakati tofauti tofauti, ukiachana zamani ile kipindi kile alivyokuwa anaumwa koo, lakini pia hivi karibuni napo pia amemkuta mazonge hayo ambayo nimekutajia. Sasa ukiachana hayo yote ni kwamba Ommy Dimpoz bwana tunajua kwamba ameshaachia hit song nyingi na ameshakuwa karibu na wasanii wengi sana, hususan ambao walikuwa wanafanya vizuri at that time. Mwanzoni kabisa ni kwamba Ommy Dimpoz alikuwa karibu na Alikiba. Hiyo ni baada ya kuachia ngoma yake ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa ni Nai Nai, ambapo tukaanza kumuona Ommy Dimpoz akiwa yuko karibu mno na Alikiba. Lakini baada kadri ya siku zinavyozidi kwenda tukawa tunamuona Ommy Dimpoz akiwa anabadilika, na akabadilika akaja akawa rafiki wa karibu mno wa Diamond Platinumz kipindi kile ambapo Diamond alivyokuwa anafanya collab za international collaboration. Nadhani unakumbuka kuna kipindi ambapo Diamond anafanya collab zile za mwanzoni kabisa na kina Davido, Iyanya na wasanii wengine kibao kutoka Nigeria. Ommy Dimpoz tukamuona akiwa yuko close sana na Diamond Platinumz. Lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda wakaja wakagombana na Diamond, na hivi karibuni tu hapa ni kwamba Ommy Dimpoz aliomba msamaha, aligundua yani makosa aliyoyafanya na nini, kwa hiyo mambo yakawa yamekwisha. Lakini this time around tukamwona pia tena Ommy Dimpoz akiwa yuko karibu sana pia na Alikiba na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi karibuni katika show ambayo ameifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy siku ya tarehe 10 kule Zanzibar siku ya Jumamosi, ni kwamba ilikuwa ni moja kati ya show ambayo ilikuwa ni epic kiukweli, kwa sababu watu ambao walikuwa wamejitokeza au kuhudhuria katika ile show walikuwa ni wengi, na hata vibe lilikuwa ni la hali ya juu. Wazungu wenyewe pia walikuwepo wakiwa wanacheza ngoma za Harmonize. Sasa Ommy Dimpoz naye pia alipata fursa ya kupanda stejini, na alivyopanda stejini bwana Ommy Dimpoz akazungumza kwamba Harmonize ndiye mfalme wa mziki hapa Bongo. Ommy Dimpoz amefunguka kwamba Harmonize ndiye mfalme wa mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania, kitu ambacho nadhani kinaweza kikaleta controversy kubwa sana au kikaleta ugomvi kati yake Ommy Dimpoz na Alikiba, kwa sababu Alikiba ndo mtu ambaye amekuwa akijiita mfalme wa Bongo Flava kwa muda mrefu sana, na watu wengi sana walikuwa wanajua hilo, na watu wengi sana walikuwa wanasupport hilo swala. Sasa Ommy Dimpoz kuja kusema kwamba Harmonize ndiye mfalme wa Bongo Flava, hapo ndipo mambo yakawa meusi. Yani hapo ndipo mambo yakawa meusi baada ya Ommy Dimpoz kusema kwamba Harmonize ndiye mfalme wa Bongo Flava, ukizingatia kwamba Ommy Dimpoz ana ukaribu na Alikiba na Alikiba alikuwa anajiita mfalme wa Bongo Flava kwa muda mrefu sana. Sasa hiki kitu ambacho kimetokea, watu wengi sana wamekuwa wakishangazwa kwa nini Ommy Dimpoz ameamua kusema hivyo. Watu wengi sana wamekuwa wanajiuliza kwamba kwa nini Ommy Dimpoz ameamua kusema hivyo, na hiyo imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana huko mitandaoni. Kwa mfano, kuna page hapa imeandikwa kwamba Ommy Dimpoz adai kwamba Harmonize ndiye mfalme wa muziki wa Bongo Flava. Bwana, kuna mtu amepost hiyo akasema kwamba bwana Ommy Dimpoz amekubali kwamba Harmonize ni namba moja na hakuna kama yeye. Lakini kuna page nyingine nayo pia amesema kwamba Ommy Dimpoz amwagia sifa Harmonize, amuita amtaja kuwa ndiye msanii namba moja.
Wakaelezea hapa chini kwamba kupitia show yake ya Full Moon Party aliyoifanya usiku wa kuamkia leo huko visiwani Zanzibar, mwanamuziki Harmonize amepokea sifa kutoka kwa mwanamuziki mwenzake Ommy Dimpoz. Dimpoz ambaye alipandishwa jukwaani kusalimia mashabiki alimtaja Harmonize kuwa ni msanii namba moja huku akimtaja kuwa ndiye king au mfalme. Peji nyingine nayo pia ameandika hivyo hivyo kwamba kupitia show hiyo Harmonize amemtaja Ommy Dimpoz kwamba ndo msanii namba moja na ndiye mfalme wa game hii hapa ya Bongo Flava. So kwa jinsi tu hiyo hali the way ilivyo, nadhani utakuwa tayari umeshaelewa kabisa kwamba moja kwa moja itakuja kuleta utata. Hiyo nadhani we mwenyewe utakuwa umeshaelewa kwamba itakuja kuleta utata katika jukwaa. Ommy Dimpoz amesema Harmonize ni msanii namba moja.
Everybody know like Harmonize be the king, right? Konde Boy number one.
Yeah, hayo yalikuwa ni maneno ya Ommy Dimpoz jukwaani, akasema kwamba no one like Harmonize, he is the king, yani Harmonize ndio mfalme na hakuna mtu kama yeye, alafu akajazia kwamba Konde Boy number one. Sasa hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa tukizungumzia swala la maoni, bwana, maoni bwana yamekuwa ni mengi. Kwa mfano kuna jamaa hapa anaitwa Chilemba anasema bwana, kiukweli, alafu huyu jamaa alikuwa anaelewana na akaenda kufanya show da Harmonize. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli kuachwa kubaya, anabembea tu kwa stress. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kwa hiyo sio Alikiba tena ni Harmonize. Huyu amekuja kuuliza hivyo, anaitwa Mr Package. Kuna jamaa hapa anaitwa Get Them anasema kwamba huyu ni mnafiki, anasema hivyo ili Diamond aone wivu. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana Harmonize ameperform na underwear, yani ameperform na kiboxer. Kuna mtu hapa anaitwa Musa JM amesema bwana, wafalme wa siku hizi wanakaa uchi, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana, sasa hiyo Harmonize amevaa boxer. Anyway, biashara matangazo. Kuna mtu anaitwa Blackton anasema bwana, mtu akitaka kolabo lazima umsifie, lazima asifiwe hata kama sifa hiyo huna. Mimi naona kabisa Ommy Dimpoz anahangaika ili mradi tu albamu yake iende, maana inaonekana kama imebuma. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine hapa naye pia amekuja kuweka maoni yake hapa, amekuja amesema kwamba hivi msanii wetu Ommy Dimpoz kwa sasa ana hit song gani? Nipo YouTube na Google sioni chochote. Kuna mtu mwingine anasema kwamba kiukweli hamna kitu kinaumiza kama mtu kukupa sifa za uongo alafu anayekupa hizo sifa anajua kabisa kwamba yeye katika mziki hana anachofanya. Kwa mtu mwingine anasema bwana, mmeungana, mna umoja wenu. Kuna mtu mwingine anasema bwana, hii ndio nimeipenda, ila Ommy mshauri huyo jamaa atafute mwanamke saizi yake, aachane na lile zee, maziwa yenyewe ndala. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Sasa ukiwa kama mdau unazungumziaje hili? Hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.